Kuna picha hapa zikiwa zinaonyesha bandari na watu ambao pengine wamepoteza nafasi zao kutokana na yale ambayo waheshimiwa waziri mkuu na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania waliyagundua. Nikiachana taarifa hiyo, Warioba asema mabadiliko bila maadili kwenye katiba mpya kazi bure, ni taarifa ambayo inapatikana ukurasa wa 4. Watumishi wa serikali kula kiapo ni habari pia ambayo ipo katika ukurasa wa 5. Kimbunga ni taarifa ambayo tumeona ukurasa wa mbele ukibeba gazeti hili la Mwananchi, na nisome kwa uchache tu na jinsi kilichoandikwa hapa. Rais John Magufuli ametengua uteuzi na kumsimamisha kazi ya utumishi wa umma katibu mkuu wa Wizara ya Uchukuzi Dr. Shaban Mwinjala kwa kushindwa kusimamia uwajibikaji katika mamlaka ya bandari nchini TPA na kampuni ya reli TRL. Mbali na Mwinjaka, Rais Magufuli pia amemsimamisha kazi mkurugenzi mkuu wa TPA Awadh Masawe na kuagiza uchunguzi dhidi yao uanze mara moja. Dr. Magufuli hakuishia hapo, kwani aliivunja pia bodi ya wakurugenzi wa mamlaka ya usimamizi wa TPA sambamba na kutengua mwenyekiti wa Profesa Joseph Msambichaka aliyekuwa anaiongoza, na utekelezaji wa maagizo yote umeanza tangu hapo jana. Nikiachana taarifa hiyo, ukurasa wa tatu hapa, kauli za wananchi kuhusu utendaji wa serikali ya Dr. Magufuli. Kuna wananchi mbalimbali hapa ambao wamehojiwa, na nikiandika angalia katika ukurasa wa 4, Warioba asema mabadiliko bila maadili kwenye katiba mpya kazi bure. Alikuwa mwenyekiti wa tume ya mabadiliko ya katiba Jaji Joseph Warioba amesema nchi haiwezi kuwa na mabadiliko ya kweli kama miiko na maadili ya viongozi havitaingizwa kwenye katiba mpya. Akizungumza baada ya kukabidhiwa tuzo ya maisha ya utumishi wa umma uliotukuka juzi, Warioba alisema kwa miaka mingi akishirikiana na rafiki zake walijaribu kuleta mabadiliko makubwa katika jamii bila mafanikio. Kurasa wa 5, wafanyakazi kula kiapo cha uadilifu na serikali yaiongeza bodi ya mikopo shilingi 132 bilioni. Katika kurasa wa 5 hapa mtazamaji, kuna picha ikimuonyesha mwenyekiti wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi Jaji Mstaafu Damian Lubuva akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam hapo jana kuhusu uchaguzi wa marudio katika jimbo la Arusha na Handeni Tanga Jumapili hii. Niliweka kando gazeti la Mwananchi na sasa ni gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Magufuli afuta nyayo za Sitta Mwakyembe, awatimua wateule wao bandari, aamuru wachunguzwe kwa ufisadi wa bilioni 560. Katibu mkuu Chukuzi naye ang'oka. Habari kamili ni ukurasa wa 29 na unaweza kuona kuna katuni hapa kama ambavyo zimeweza kuchorwa na msanii huyu katika gazeti hili la Nipashe. Kiachana na taarifa hiyo, ada elekezi shule binafsi sasa ni kizungumkuti, na jaji atupa pingamizi la wakili Mwale na wenzake. Taarifa kamili ni ukurasa wa 5. Lakini pia taarifa nyingine ukurasa wa mbele, bomoa bomoa mpya yaliza mamia da. Taarifa kamili katika ukurasa wa 12. Na ikipitia katika kurasa za ndani, ukurasa wa pili, Mnyika ataka ripoti za Mwakyembe Sitta kuhusu bandari ziwekwe hadharani. Mbunge wa jimbo la Kibamba John Mnyika ameomba ripoti za kamati za uchunguzi zilizoundwa na mawaziri wa Wizara ya Uchukuzi Dr. Harrison Mwakyembe na Samuel Sitta kuhusu mamlaka ya bandari Tanzania TPA ziwekwe hadharani. Wailalamikia DAWASCO kukosa maji miezi mitatu. Ni wananchi na wamiliki wa viwanda katika eneo la Salasala Kinondoni jijini Dar es Salaam wamelalamikia shirika la maji safi na maji taka Dar es Salaam DAWASCO kwa kushindwa kuwapa huduma ya maji kwa takriban miezi mitatu sasa. Ukurasa wa 3, RC Mwanza asimamisha kazi vigogo watatu, ni habari kutoka huko Sengerema. Lakini usafi wa Magufuli sasa watua kwenye mabasi. Meneja mkuu kiwanda cha nguo Rafiki asimamishwa kazi rasmi. Serikali kupitia Wizara ya Viwanda na Biashara imeingilia kati mgogoro wa kiwanda cha nguo cha Urafiki na kuwasimamisha kazi meneja mkuu wa kiwanda hicho Nassor Baraza na naibu meneja mkuu Samuel Swai ili kupisha uchunguzi dhidi yao ufanyike, na endapo watabainika kuwa ni chanzo cha mgogoro huo watachukuliwa hatua za kisheria. Gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii limeandika hivyo kwa upande wa habari za kitaifa. Na sasa ni Tanzania Daima, sauti ya watu. Bonge la jipu la tumbuliwa TPA. Magufuli atengua uteuzi wa JK, amfyeka naibu spika, katibu mkuu uchukuzi, mkurugenzi mkuu na mwenyekiti wa bodi bandari. Majaliwa alamba vichwa vya mameneja na wasimamizi wa ICD. Ikiachana na taarifa hiyo, madiwani Ukawa waonywa, wasema ole wao watakaonunuliwa kwenye uchaguzi wa meya jijini Dar es Salaam. Manje yazidi kubanwa Coco Beach ni taarifa ambayo ipo ukurasa wa 5, na wanaweza kufuzu ligi ya mabingwa leo, ni habari kuhusiana na michezo.
MHA yaachana na ujima. Kasi ya utendaji wa serikali ya Rais John Magufuli imezindua hospitali ya taifa Muhimbili inayoanza kutoa huduma za kisasa za vipimo vya X-ray. Magufuli haikuna Benki ya Dunia. Benki ya Dunia imeeleza kufurahishwa kwake na hatua anazochukua Rais Dr. John Magufuli za kuongeza mapato, kubana matumizi na kuboresha huduma kwa wananchi. Ukurasa wa tatu, madiwani Ukawa ni kuhusiana na umoja wa vyama vinavyounda umoja wa katiba wa wananchi Ukawa kusema watachukua hatua kali kwa diwani wake yote atakayekubali kuwasaliti wananchi wa Dar es Salaam katika mchakato wa kumchagua meya wa jiji hili. Ni gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu. Na sasa moja kwa moja niangalie na kwenye gazeti la Majira, gazeti huru ya kila siku. Majipu yazidi kutumbuliwa, Magufuli atengua uteuzi wa vigogo, yupo katibu mkuu utumishi, mkurugenzi TPA Msambi Chaka. Majaliwa naye wasimamisha kazi watumishi 13 wa bandari. Na kuna picha ikimwonyesha Waziri Mkuu Kassim Majaliwa akionyesha kwa waandishi wa habari ripoti ya bandari ya Dar es Salaam iliyobaini mianya ya ukwepaji kodi wa makontena 2387 yaliyopitishwa kati ya Machi na Septemba 2014, akiwa na katibu mkuu kiongozi Balozi Ombeni Sefue. Picha yenyewe ni hii hapa mtazamaji, ambayo imetoka katika gazeti hili la Majira. Nikiachana taarifa hiyo kuhusiana na majipu kuzidi kutumbuliwa, waliokwepa kodi TRA walipa bilioni 8.6. Kurasa za ndani, nikianzia kurasa wa pili, DC Same apiga marufuku safari za usiku. Tunaambiwa mkuu wa wilaya ya Same mkoani Kilimanjaro Herman Kapufi amepiga marufuku magari ya abiria yanayotoka wilayani humo kwenda kata za milimani kufanya safari za usiku ili kuepuka ajali zilizosababishwa na mawe yanayoporomoka mlimani na kuangukia barabarani. Majina ya vigogo CCM Korogwe waliowania uongozi ya katwa, mkoa watoa sababu za kutoania wenyekiti umakamu. Kodi ya kichwa cha ng'ombe yaibua mgomo wa daladala ni huko Musoma. Gazeti la Habari Leo, RC wasimamisha kazi DED maofisa 11, na Magufuli aendelea kutumbua majipu, atengua uteuzi katibu mkuu mchukuzi, avunja bodi mamlaka ya bandari. Wanne mbaroni kwa picha za mtandaoni. Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania JWTZ limesema limeanza kuchukua hatua kali kwa watu wanaohusika na upigaji wa picha wa vifaa vya kijeshi na kusambaza kwenye mitandao ya kijamii, ambapo hadi sasa tayari wanne wapo chini ya ulinzi. Agizo lake la usafi latekelezwa kwa kasi ni taarifa ambayo inapatikana ukurasa wa 8. Na nikiangalia dondoo ambazo zinapatikana katika gazeti hili hapa za habari, Tume ya Taifa ya Uchaguzi imewataka wanasiasa kutoingilia kazi zake, lakini pia Benki ya Dunia imesifu kazi inayofanywa na Rais Magufuli. Ukielekea kurasa za ndani, nikiangalia ukurasa wa pili, kasi ya Magufuli gumzo bunge Afrika Mashariki. Lakini katika ukurasa huu wa pili kuna picha hapa ikionyesha mwenyekiti wa CCM na rais mstaafu Jakaya Kikwete akiongoza kikao cha kamati kuu ya halmashauri kuu ya CCM Taifa Dar es Salaam hapo jana. Wanasiasa waonywa kuingilia kazi za NEC ni taarifa pia ambayo tumeona katika ukurasa wa kwanza. Ukurasa wa tatu, RC ya wasimamisha kazi DED maofisa 11. Usafi wafuta uzinduzi baraza la madiwani. Taarifa nyingine hiyo katika gazeti hili la Habari Leo. Kwa upande wa gazeti la Uhuru ukweli daima, hapa Kaliki, JPM wafyeka Dr. Mwinjaka, mkurugenzi TPA, bodi ya vunjwa, vigogo watano mikononi mwa polisi, Majaliwa asema tumebaini ufisadi wa shilingi bilioni 16 TRL. Vigogo TRA kikangoni ni Dr. Mpango amng'oa kamishna wa forodha, waliokwepa kodi wa onywa kutinga kizimbani, makusanyo TRA ya paa wafanyakazi kitanzini. Maaskofu wafanya maombi kwa Dr. Magufuli wakunwa na utendaji kazi wa serikali yake, wawataka Watanzania kumuunga mkono. Ni taarifa ambayo ipo ukurasa wa 3. Lakini JK kushiriki usafi Chalinze ni habari kutoka huko mkoani Pwani ambayo imejipanga kuadhimisha sherehe za uhuru Desemba 9 mwaka huu kwa kufanya usafi katika mji wa Chalinze kwa kushirikiana na rais mstaafu wa awamu ya 4 Dr. Jakaya Kikwete na wananchi. NEC yawaonya viongozi wa siasa. Basi tunakamilisha kwa upande wa habari za kitaifa kuangalia katika magazeti haya siku hii ya leo. Nigeukie katika kurasa za nyuma ambazo mahususi kabisa huandika habari za michezo na burudani. Na moja kwa moja nianze gazeti la Uhuru. Pluijm ashtuka Yanga. Klabu ya Yanga imesema haitakurupuka kumpa mkataba mshambuliaji wa kimataifa Yusuf Gaba bila kujiridhisha na kiwango chake uwanjani. Nikielekea gazeti la Habari Leo, Cannavaro kustaafu soka. Nahodha wa beki na beki wa kati wa timu ya taifa Nadir Haroub au maarufu kama Cannavaro amesema kuwa atastaafu kuichezea timu hiyo baada ya miaka 3 licha ya maneno kuwa kiwango chake kimeshuka ama Amezeeka. TP Mazembe mguu sawa, ni habari kutoka huko Cairo, Misri. Tunaambiwa mabingwa wa Afrika TP Mazembe wanajiandaa kushiriki katika mashindano ya mwaka huu ya kombe la dunia ya FIFA kwa klabu yatakayofanyika Japani kati ya Desemba 10 na 20. Serengeti Marathon hatarini kufungwa. Nikiangalia gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, Yanga yawapotezea Wakenya Waganda, yadai ni wasumbufu mno sasa kusajili kutoka Afrika ya Magharibi. Taarifa nyingine, Kerr achekelea kupata wapachika mabao. Kocha mkuu wa Simba Mwingereza Dean Kerr amesema kwamba tatizo ambalo lilikuwa linamsumbua kwa muda mrefu katika kikosi chake hasa katika eneo la ushambuliaji sasa limepatiwa dawa. Gazeti la Tanzania Daima michezo, striker mpya Yanga mikononi mwa Pluijm, kocha Simba ampiga biti Jonas Mkude. Malkia wakala Jeremiah hadharani Club Bilcanas. Ni taarifa hizo za kimichezo. Katika gazeti la Nipashe, maandalizi ya vigogo ligi kuu yafikia patamu. Wekundu wa Msimbazi wakomaa Zenji Jangwani waenda kujitengeneza Bagamoyo. Azam FC wako kijijini kwao Chamazi. Mchezaji afariki dunia uwanjani, ni habari kutoka Abuja, Nigeria. Mwanasoka wa zamani wa klabu ya Kano Pillars ya Nigeria, Abdul Haruna maarufu kama Chacha amefariki dunia baada ya kuanguka uwanjani wakati wa mechi maalum kati ya Kano Professionals dhidi ya kikosi mchanganyiko cha Kano. Ni taarifa hiyo ya majonzi kutoka huko Abuja, Nigeria. Mtihani mgumu Man United leo. Manchester United itakuwa na kazi ngumu ya kusaka mabao iliyoshindwa kuyapata katika mechi zake za karibuni pale watakapokuwa ugenini kuivaa Wolfsburg katika mechi ya ligi ya mabingwa Ulaya hii leo. Nikamilishe michezo na gazeti la Mwananchi, Simba ya saka tiketi ya CAF, lakini Man United yajiuliza kuwa Wolfsburg na Samatta wafunika Hazard Suarez. Jina la mshambuliaji wa kimataifa wa Tanzania TP Mazembe Mbwana Samatta limezidi kutikisa kwenye ramani ya soka duniani baada ya kuwapiku nyota wa Barcelona Luis Suarez na kiungo wa Chelsea Eden Hazard katika orodha ya wafungaji bora duniani. Mtazamaji, basi kwa nukta hiyo na gazeti la Mwananchi ndivyo navyokamilisha yasemavyo magazeti.